Taarifa kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba shambulio la Israeli kwenye shule ya Gaza limelaaniwa kimataifa. Mtaalamu huru wa haki za kibinadamu aliyeteuliwa na Umoja wa Mataifa ameshutumu Israeli kwa kufanya mauaji halaiki katika vita vyake huko Gaza baada ya shambulizi la Israeli kulenga shule na kuua watu zaidi ya 100. Francis Ambaze, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya haki za kibinadamu katika eneo la Palestina, amesema Israeli inawaua Wapalestina katika kitongoji kimoja baada ya kingine, kwenye hospitali, shule, kambi za wakimbizi na hata kwenye maeneo yanayotajwa kuwa ni salama. Katika mtandao wake wa X, zamani Twitter, kiongozi huyo amesema Israeli imekuwa ikifanya mashambulizi hayo dhidi ya Wapalestina kwa kutumia silaha ilizopewa na Marekani pamoja na Ulaya, huku ikiomba Wapalestina wawasamehe kwa kushindwa kwao kwa pamoja kuwalinda. Katika ripoti iliyotolewa mwezi Machi, kiongozi huyo amesema kulikuwa na taarifa za kuridhisha ya kwamba Israeli ilifanya vitendo kadhaa vya mauaji ya halaiki katika vita vyake huko Gaza. Israeli ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikimkosoa kiongozi huyo wa mamlaka yake, alishutumu ripoti hiyo na kusema kwamba inageuza ukweli. Kiongozi huyo amesisitiza kwamba bila shaka alilaani pia shambulizi la Oktoba 7 la Hamas dhidi ya Israeli ambalo lilianzisha vita vya miezi 11 katika ukanda wa Gaza. Wajumbe maalum huteuliwa na Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa, lakini huwa anakwambia hawazungumzi kwa niaba ya Umoja wa Mataifa. Wanasema mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell siku ya leo Jumamosi ameelezea kusikitishwa kwake na shambulio hilo na baya kabisa la Israeli dhidi ya shule inayohifadhi watu waliokimbia makazi yao huko Gaza. Borrell ameandika kwenye mtandao wake wa X kwamba nimeshtushwa na picha za shule hiyo huko Gaza iliyokumbwa na shambulizi la Israeli, na inasemekana kuwa makumi ya wahanga wa Kipalestina wameuawa. Angalau shule 10 zililengwa katika wiki iliyopita. Hakuna uhalali wa mauaji haya. Wizara ya mambo ya nje ya Misri imelaani shambulio hilo na kusema kwamba mauaji ya raia wa Gaza yanayoonyesha kuwa Israeli haikuwa na nia ya kusitisha vita. Wizara ya mambo ya nje pia imesema tukio hilo linadhihirisha ni kwa namna gani na kwamba shambulio hilo lilikuwa ni mwendelezo wa uhalifu wa kiwango kikubwa dhidi ya idadi kubwa ya raia wasio na silaha. Watu zaidi ya 100 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa kufuatia shambulizi la Israeli katika shule moja iliyokuwa ikiwahifadhi wakimbizi wa ndani katika ukanda wa Gaza. Hayo yameelezwa siku ya leo Jumamosi na utawala wa Hamas unaongoza eneo hilo. Jeshi la Israeli limedai kuwa limelenga kituo cha kamandi cha wanamgambo hao wa Kipalestina. Misri, Marekani pamoja na Katari wamepanga duru mpya ya mazungumzo ya kusitisha mapigano siku ya Alhamisi, wakati hofu ikiongezeka ya kutokea mzozo mkubwa zaidi wa kikanda utakapozihusisha Irani pamoja na Lebanoni. Saudi Arabia imepongeza hatua ya mataifa hayo matatu ya wapatanishi na kuzialika Israeli pamoja na Hamas kurejea kwenye mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo yanatarajiwa kufanyika Agosti 15 na kuthibitisha msaada wake kamili kwa jopo hilo ili kushughulikia kwa haraka kabisa kuzorota kwa hali ya kibinadamu huko Gaza. Uturuki kwa upande wake imesema shambulio hilo dhidi ya shule Gaza huko ni uhalifu mpya dhidi ya ubinadamu uliofanywa na Israeli na kusababisha vifo vya raia zaidi ya 100 waliokuwa wamekimbilia kwenye shule hiyo. Serikali ya Ankara imemtuhumu pia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa kuhujumu mchakato wa mazungumzo ya usitishwaji wa mapigano huko Gaza. Wakati vita vikiendelea katika ukanda huo, wizara ya afya katika eneo hilo inayodhibitiwa na Hamas imesema kwamba hadi hivi sasa idadi ya vifo imefikia takribani watu 39,790. Kiongozi mkuu wa Waislamu wa madhehebu ya Shia nchini Iraki ameonya siku ya leo Jumamosi juu ya hatari ya kuongezeka kwa uwezekano wa kutokea vita vya kikanda vitakavyokuwa na matokeo mabaya kufuatia mauaji ya viongozi wawili wa wanamgambo wa Hamas pamoja na Hezbollah wanaungwa mkono na Irani.
Sistani pia amehimiza kukomeshwa kwa vita vya mauaji ya halaiki huko Gaza. Eneo la kanda ya Mashariki ya Kati liko katika hali ya tahadhari baada ya Iran kuapa kuwa italipiza kisasi mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismaili ambaye aliuawa mjini Teherani, huku kundi la Hezbollah pia likitoa kauli kama hiyo kufuatia kauli ya kamanda wake kuuawa katika mji wa Beiruti. Mataifa mbalimbali yamekuwa yakijaribu kutumia mikakati ya kidiplomasia ili kupunguza hali ya mivutano kati ya Israeli pamoja na Irani na hivyo kuepuka vita vya kikanda ambavyo bila shaka vitakuwa na athari kubwa. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, ambayo inaendelea huko Mashariki ya Kati, moja kwa moja twende mpaka kule Bangladesh ambapo tunaambiwa kwamba jaji mkuu pamoja na gavana wa benki kuu wamejiuzuru Bangladesh. Maafisa wa Bangladesh wamesema jaji mkuu wa taifa hilo pamoja na gavana wa benki kuu wamejiuzuru wakati maandamano yaliyomwondoa madarakani Sheikh Hasina kuwalenga maafisa zaidi walioteuliwa wakati wa utawala wake. Jaji mkuu Hasani amejiuzuru baada ya waandamanaji kumwonya juu ya matokeo ya kutokujiondoa katika uongozi. Gavana pia wa benki kuu pia amejiuzuru, lakini anaambia kujiuzuru kwake bado hakujakubaliwa kufuatia umuhimu wa nafasi yake, hii ikiwa ni kulingana na mshauri katika masuala ya fedha katika Wizara ya Fedha. Awali, manaibu gavana wanne walilazimishwa kujiuzuru baada ya maafisa 300 hadi 400 wa benki kuandamana dhidi ya kile walichokisema kwamba ni ufisadi wa viongozi hao wa juu. Hayo yanajiri wakati kiongozi wa mpito nchini Bangladesh Mohamed Yunus akitoa wito wa kuvumiliana katika masuala ya imani za kidini, akisema wajibu wake sasa ni kuijenga Bangladesh mpya isiyokuwa na migawanyiko ya kidini. Na kinachoendelea kule kati ya Ukraini pamoja na Urusi, tunaambia kwamba sasa Belarusi imetuma wanajeshi wake mpakani mwa Ukraini. Belarusi imetuma wanajeshi wake katika eneo la mpaka kuimarisha usalama katika eneo hilo, ikisema kuwa droni za Ukraini zimekiuka anga yake wakati wa operesheni yake na Kivu katika eneo la Urusi. Rais Alexander Lukashenko amesema kwamba mifumo ya ulinzi wa anga imeharibu droni hizo za Ukraini baada ya kuingia katika anga ya taifa hilo katika eneo la mashariki. Lukashenko amesema droni zingine zimeharibiwa na karibu na mji mkuu wa Urusi. Waziri wa ulinzi wa Belarusi amesema kwamba kufuatia hali iliyoshuhudiwa nchini Ukraini pamoja na Kursk, kamanda mkuu wa jeshi ameamuru wanajeshi kupelekwa katika maeneo ya kimkakati. Amesema kwamba wanajeshi wa operesheni maalum, wanajeshi wa ardhini na mifumo kadhaa ya kuzuia makombora wanakuambia kwamba wamewekwa tayari kujibu mashambulizi ya aina yoyote dhidi ya taifa lake. Amesema ukiukwaji wa anga yake ni uchokozi na wako tayari kujibu.